Rais ndio hao wameenda kufanya matembezi hao.
Yes. Interesting.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tungewahi tungefanya interview kabisa kule kule. Mimi navuka.
Ewe vuka.
Naitwa Musa Yohana Mbaruku. Mimi ni kazi yangu ni bodaboda, nafanya delivery pale Salad for Lazy. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kukamilika daraja hili. Kwanza litaweza kupunguza pia hata msongamano wa magari, litaweza kupunguza zile foleni za hapa na pale, kwa sababu ni daraja ambalo linaenda kugawanyisha kwenye barabara nyingi tu. Kwa sisi bodaboda kwanza tutakuwa tuna hata zile tutakuwa kwanza tuendelee kwanza kulilinda, tuendelee kumpongeza pia hata na mama kwa kuweza kukamilisha daraja hili. Lakini kwa bodaboda inabidi kwanza sisi wenyewe kwanza tuwe waaminifu, tuweze kulilinda daraja hili. Pia sio bodaboda tu, hata magari pia. Kwa sababu nadhani kuna kamera ambazo zinaonyesha kwamba hutakiwi kuvuka zile spidi ambazo zimetakiwa hapa. Asante.
Kwa jina naitwa Maande Motomoto. Mimi ni mkazi hapa Dar es Salaam na shughuli zangu mimi ni bodaboda mitandaoni. Kwa kweli tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuonyesha ni jinsi gani tunasapoti mchango wa mama wetu ambayo kazi anayosema iendelee na kweli inaendelea na matunda yake ndio haya hapa. Na vile vile kwa ufunguzi wa daraja hili hata na sisi litatusaidia kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kupunguza au kuondoa kabisa adha ya foleni hapa Dar es Salaam.
Labda una kipi sasa cha kuambia Watanzania kuhusiana na hichi ambacho nyinyi
Tungependa kuambia Watanzania kwa hiki kilichotokea sasa hivi, tunaomba tumpe ushirikiano wa kutosha mama yetu Samia Hassan Suluhu ili aweze kufanya mengine makubwa zaidi ya ile alilolifanya.
Tupo na mfanyabiashara wa madafu naye amepita katika daraja hili ambalo limeanza kupitika rasmi leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022. Atajitambulisha lakini pia atatuambia kwa namna gani ambavyo amepokea taarifa hii ya kuzinduliwa kwa hili daraja, lakini pia yeye kama mfanyabiashara wa madafu litanufaisha vipi. Karibu kaka.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Isaac Chese Kamano na nimefanya kazi hii ya madafu toka muda mwingi tu, lakini nimefurahi sana kupita daraja hili kwa sababu niliposikia jana kwamba leo inazinduliwa rasmi, nimejisikia amani sana na nilivyopita iko safi kabisa. Namshukuru sana Mwanjilisi Magufuli alikoenda alale mahali pema peponi, ametuachia kitu kizuri sana. Na pia mama yetu Samia kusema kwamba leo lizinduliwe rasmi ni kitu kizuri, nimekubali sana, nimefurahi sana.
Wito wako ni upi kwa Watanzania au
Wito wangu kwa Watanzania wajaribu kupita huku, pako safi zaidi, pako safi zaidi, hamna shida yoyote.
kipi cha kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Cha kumwambia mama yetu, kama mimi muuza madafu naweza nikasema kwamba atuwekee kipaumbele ili kidogo tusisumbuliwe sana, kwa sababu tunapita lakini mjini tunasumbuliwa sana. Ila nimefurahi sana kuona mambo kama yanaenda vizuri. Asante.
Asante.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Zaho Rashid Hanuna. Ni kada wa chama. Leo hii tunashuhudia kabisa mafanikio makubwa ambayo yameletwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia bado napenda nitoe shukrani kubwa kwa waziri mwenye dhamana ambaye leo ameruhusu daraja hili kuanza kutumika na linatumika bure kabisa bila pesa yoyote, bila kulipia. Hii ni mafanikio makubwa sana kwetu. Na daraja hili limejengwa kwa gharama za wananchi. Kwa hiyo tunapongeza sana usimamizi mkubwa wa serikali ambao umefanywa, na tunaendelea kutoa rai kwa uwepo na utunzaji mkubwa wa miundombinu hii ambayo imetengenezwa kwa gharama kubwa. Naendelea kutoa rai kwa Watanzania wenzangu kwamba gharama zilizotumika hapa ni fedha zetu wenyewe. Hivyo tunapaswa kutunza daraja hili.
Tunapaswa kutunza miundombinu yote iliyopo kwenye eneo hili ili iweze kudumu kwa muda mrefu, vizazi na vizazi viweze kuona haya mafanikio ambayo yamesimamiwa na viongozi wetu. Kwanza kabisa pia nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo mpaka sasa inaendelea. Tunamuombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema, tunamuombea utawala wake uendelee kuwa bora na imara. Yeye ni mwanamke na wanawake wanaweza bila kuwezeshwa, na tunashuhudia mafanikio makubwa haya. Tunaendelea kumuombea mama, tunamuombea Mwenyezi Mungu amjalie, ampe mafanikio mema, ampe umri mrefu, aendelee kuyafanya yale ambayo ameyapanga kwenye mipango yake na ana nia ya dhati ya kuyatekeleza kwa ajili ya maslahi ya Watanzania. Tunawapongeza na viongozi wengine, chama na serikali kwa ujumla. Asante.
Bwana, mimi naitwa Franki Matias Chingwile. Hili zoezi nimelipokea vizuri kwa sababu litasaidia kupunguza foleni, ukizingatia barabara ya Ali Hassan Mwinyi imezidiwa. Lakini traffic light hii ya Kaunda na Kenyatta ni vizuri sana kama wataweka sekunde 30 kila upande, kwa sababu kuna upande wameweka dakika 99 na kuna upande wameweka dakika labda sekunde labda 30. Sasa ule upande wa sekunde 30 unachukua muda mrefu sana kusubiria upande mwingine. Na hii inachangia sasa kuwepo na foleni tena upande ule pale. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba waweke sekunde kila sehemu ya Kaunda, ukiwa unatokea Ali Hassan Mwinyi sekunde 30, ukiwa unatokea Ture kuja labda Darajani waweke sekunde 30, kila mahali pale waweke 30 30 sekunde.
Kuna baadhi ya watu wameniambia kwamba wao wametoa wito ama wametoa ombi kwa jeshi la polisi kuhakikisha wanaimarisha ulinzi katika eneo hili, kwa sababu wamesema wanaamini kabisa kama kunaweza kukawa kuna vibaka ambao wanaweza wakaja hapa kutega katika maeneo haya. Una chochote cha kusema kuhusiana na hilo?
Hilo pia ni muhimu kwa sababu si barabara daraja jipya, na kwa sababu hapa wanapita watu tofauti. Kwa mfano, kuna sehemu kwa mfano kama daraja la Tazara. Tazara unaona kabisa kuna sign umeweka pale pikipiki haziruhusiwi kupita juu, lakini unakuta zinapita. Sasa hapa pia kuweka security ni kitu cha msingi, kwa sababu huwezi kujua nani mbaya nani mzuri, ukizingatia ni daraja refu sana, na mtu anaweza kukaba hapa akakukimbia, kumfukuza kwenda kule ni mbali. Kwa hiyo hapa security inahitajika, hilo ni jambo la msingi.
Asante sana.
Kila la heri kiongozi.
Asante.
Naitwa Peti Kalembo, ni Mtanzania. Nilisikia vyombo vya habari kwamba leo tarehe 1 mwezi wa pili saa 12 asubuhi daraja jipya mchepuko wa Selander Bridge kutoka Masaki kwenda Aga Khan litafunguliwa. Sasa nikawa na shauku kubwa ya kuja kuliona na mimi, kwa sababu nakumbuka ili daraja lilijengwa kwa mikakati mikubwa na Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo japokuwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Rais wa awamu ya tano alitutoka, lakini katuachia kumbukumbu kubwa sana ya daraja jipya la mchepuko wa Selander Bridge. Limeweza kutoa traffic jam kwa kutoka daraja la zamani. Kwa hiyo kwa kule foleni itakuwa imepungua kutokana na gari zinazotoka Bagamoyo zitapita tu straight kwenda Muhimbili, na gari zinazotoka Masaki Oysterbay zitapita daraja jipya ambao alianza na kulijenga na kulisimamia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Asante sana.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa serikali na ya Mama Samia Suluhu Hassan na yeye kuendelea na kuimarisha miundombinu mbalimbali ya barabara pamoja madarasa ya shule na kuongeza bajeti ya vyuo vikuu. Tunamshukuru sana mama, na tunasema alipo mama vijana tupo.
Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.